Karibu kwenye Dukuduku la Soka. Leo tutajua tatizo la Simba ni nini hasa. Ni wachezaji, benchi la ufundi, mwenyekiti wa Simba, rais wa heshima au viongozi wa juu wa bodi? Ni nini kimewapelekea kufungwa mara tano mfululizo na Yanga, kukosa kombe la ligi kuu kwa misimu minne na kuambulia bila kombe hata moja msimu huu? Langu jina ni Chief Kitogo, yatosha kuniita hivyo. Simba ni timu yenye historia kubwa, uwekezaji mkubwa na kikosi chenye uwezo, lakini bado inashindwa kutimiza malengo yake. Leo tutagusa chanzo halisi la tatizo ni nini, sio kwa kelele, bali kwa hoja. Katika klabu yoyote kubwa inayolenga mafanikio ya kitaifa na kimataifa, ufanisi hauletwi na wachezaji au makocha pekee, bali muundo wa uongozi ulio thabiti na wenye dira. Simba licha ya kuwa na viongozi wenye mapenzi ya dhati na klabu, inakabiliwa na tatizo moja kubwa. Kila kiongozi ana nguvu sawa, na matokeo yake mgongano wa maamuzi hupelekea kuvuruga mwelekeo na kulemaa kwa dira ya klabu. Twende pamoja tukachambue kiundani, kuanzia uongozi, muundo wa maamuzi hadi morali ya timu. Usibanduke, hapa ndipo tunapotoa dukuduku la soka. Kwa sasa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Mo na mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu wanaonekana kuwa na nguvu zinazofanana. Wajumbe wengine wa bodi nao hujitokeza mara kwa mara kutoa kauli, hali inayofanya kila mmoja aonekane kama msemaji mkuu. Hii inawachanganya mashabiki na wanachama ambao hawaelewi nani hasa ndiye kiongozi wa mwisho wa klabu ya Simba. Tofauti na wapinzani wao wakuu Yanga, wana mfumo wa uongozi uliothabiti na unaoeleweka. Rais wa klabu ndiye mwenye kauli ya mwisho na hutoa mwelekeo mmoja unaofuatwa hadi kwa mashabiki. Mfumo huo umewajengea mshikamano, utulivu na mafanikio uwanjani. Simba inapaswa kuchukua hatua zifuatazo: Moja, kuweka mgawanyo wa mamlaka. Kila nafasi ya juu iwe na mipaka na wajibu wake unaotambulika rasmi, kuanzia masuala ya fedha, michezo hadi uendeshaji wa klabu. Mbili, kuwe na kiongozi mmoja mwenye kauli ya mwisho. Hii itasaidia klabu kuwa na dira moja bila kila mtu kuibuka na msimamo wake. Namba tatu, iwapo Mo ataendelea kushiriki uendeshaji, apewe nafasi rasmi kama rais wa Simba ndani ya katiba na sio rais wa heshima. Namba nne, kauli za viongozi zisimamiwe kwa umoja. Kiongozi mmoja tu atoe msimamo wa klabu ili kulinda heshima, utulivu na mwelekeo wa klabu. Namba tano, benchi la ufundi na wachezaji wapewe mazingira ya utulivu bila presha ya kauli nyingi zinazotoka juu. Athari za hali ya sasa ni kubwa kuliko zinavyoonekana. Kocha anashindwa kufanya maamuzi kwa uhuru, wachezaji wanapoteza morali kutokana na vurugu za viongozi. Pesa za Mo zinapotea bila matokeo kwa sababu hakuna mfumo unaoziendesha kitaalamu. Mashabiki wanagawanyika na nguvu ya umoja inatoweka. Simba ina viongozi wazuri, hakuna anayependa kuona timu ikifungwa, lakini klabu inahitaji kiongozi mmoja mwenye dira, maono na mamlaka ya mwisho ili ndoto zitekelezwe kwa vitendo. Simba haiwezi kufika mbali kwa vipaji pekee bila dira. Hata gari la kifahari haliendi ovyo. Ni muda wa kusimamisha mstari wa uongozi, wapewe nguvu, awe Mo au Mangungu, lakini si wote kwa pamoja. Vinginevyo Simba itabaki kuwa klabu ya kelele nyingi, lakini matokeo ni kidogo. Mpira hauchezi kwa vikao 10 na kauli 15. Mpira ni maamuzi, mwelekeo na uthabiti wa kiongozi. Kwa sasa Simba haihitaji tu usajili.
Mkubwa msimu ujao, bali mabadiliko ya ndani ya mfumo wa uongozi. Hapo ndipo dira ya ushindi itaanza kuonekana kwa vitendo.